Kwa Mwenyezi Mungu amuongoze mama yake na Aba Huraira radhiallahu anhu. Ujumbe wa yale maswali ambayo Mayahudi walikuja kuuliza. Mtu anasikia ni peupe. Sasa baadhi ya watu ni sura ya
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu, na haswa katika masala ambayo yanahusiana na miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, bado tupo miongoni mwa miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama aliyoacha ameisema kwamba itatokea, na kweli ikatokea kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama. Katika miujiza hiyo, ndugu zangu katika imani, ni miujiza pale aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba patakuja kutokea manabii katika umati wangu wa uongo, takriban manabii 30. Hao ndugu zangu katika imani ambao aliwataja Mtume sallallahu alaihi wasallama, na zama tulizo nazo na zama zilizotangulia, yanaenda yanadhihirika mmoja baada ya mmoja, anaenda anajitokeza. Tuliona katika zile zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, alikuwepo Musailamatul Kadhabe, alikuwepo Tulaiha, alikuwepo nani Al-Harith ibn Saidi wa zama aliyokuwepo Syria, na mwanamke ambaye na yeye kadai utume. Allahu akbar, wallahi ni zama za mwisho, Sajah. Kwa hiyo hao wote aliacha na wasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, na mmoja baada ya mmoja anaenda anajitokeza. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichopita tuliona yule bwana ambaye anaitwa Al-Harith ibn Saidi ambaye alijitokeza katika sehemu ya Dimashq, kwa sasa inaitwa Syria, kipindi cha nyuma kidogo, kwamba yeye ni mtume, yeye ni nabii, lakini mwisho wake akakamatwa, akafikishwa mpaka kwenye mahakama ya Al-Khalifa Abdul Malik ibn Marwan. Na tuliona namna gani Khalifa rahimahullah walivyofanya, akawaita viongozi wa dini. Kwa sababu gani? Kwa sababu haya masala ni masala ya kiilmu. Mwanadamu anaposema ya kwamba yeye ni nabii, haya ni mambo ambayo yanahusiana na elimu, yanahusiana na aqida na imani. Asa akaona awaiti wanachuoni wakae na huyu mtu, labda akili yake ina matatizo. Ndugu zangu katika imani, huyu jamaa baada ya kukaa na wanachuoni akaambiwa kwamba mambo ambayo anafanya sio sahihi, Ni mambo ya kishaitani. Lakini hakujali, ndugu zangu katika imani, hakujali kabisa, akakataa kuachana na ufalme na ule unabii wake wa uongo. Kitu gani ambacho khalifa amefanya? Akaamrisha khalifa kwamba huyu mtu inatakiwa asulubiwe na auawe. Ndugu zangu katika imani, baada ya huyo mtu Al-Harith bin Saidi ambaye alijitokeza akasema ya kwamba yeye ni mtume, akajitokeza mtu mwingine Hindia. Ndugu zangu katika imani, akajitokeza mtu mwingine Hindia ambaye anaitwa Mirza Ghulamu Ahmad al-Qadiani, na yeye akadai ya kwamba ni nabii. Ndugu zangu katika imani, na akawa anadai ya kwamba yeye atalaka alwahi minas samaa, anapokea ujumbe kutoka mbinguni kama manabii wanavyopokea ufunuo, ujumbe wahai kutoka mbinguni kwa Allah tabaraka wa taala, na yeye akawa anadai ya kwamba analetewa ufunuo. Ndugu zangu katika imani, bas na akawa anasema ya kwamba aliletewa wahai na Mwenyezi Mungu ya kwamba ataishi miaka 80. Huyu jamaa Mirza Ghulam Ahmad al-Qadiani akapata wafuasi, watu wakamfuata. Ndugu zangu katika imani, na ndiye kiongozi wa dhehebu la Kadiani ambao wanajiita Ahmadia, kwamba ni nabii, ndiyo mtume wao. Watu wanatetea hoja mbalimbali, hoja ambazo zinakwenda kinyume na kitabu cha Allah tabaraka wa taala na mafundisho sahihi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Bila kuwa hii mada, ndugu zangu katika imani, ni mada ambayo inahusiana na miujiza ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, tungelieleza itikadi za hili kundi potovu, kundi la Kikadiani. Ndugu zangu katika imani, namna gani lilivyoanza, watu na gani walivyolianzisha. Je, liko na madaraja, lipo na hatua ngapi hili kundi, linapatikana wapi duniani kwa wingi, mambo gani ambayo hili kundi linafanya. Lakini kwa sababu mada yetu, ndugu zangu katika imani, ni kuelezea miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwamba aliacha anasema ya kwamba watakuja kutokea manabii katika umati wake, na ikawa kama alivyosema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zangu katika imani, wanachuoni rahimahumullahu kipindi kile hawakukaa kimya. Wa ile sehemu katika bara la bara Hindi ya wanachuoni wakawa wanahofisha watu kuhusiana na huyo Mirza Ghulam Ahmadul Qadiani kwamba ni muongo, ni muovu, anayosema si kweli. Lakini pamoja na hivyo akapata wafuasi. Akapata wafuasi, ndugu zangu katika imani. Pamoja na wafuasi hao ni kwamba wanachuoni rahimahumullahu hawakuchoka kuwabainishia watu haki. Ndugu zangu katika imani, katika wanachuoni ambao walikuwa ni wakali sana katika kukemea mambo yake, kuna mwanachuoni mkubwa anaitwa Thanaullahi Al-Amru Tasri rahimahullah. Huyu ni kana ashaddu ulamau alaihi, alikuwa ni mwanachuoni mkali sana dhidi ya huyu Mirza Ghulam Ahmadul Qadiani. Ndugu zangu katika imani, sasa ulipofika mwaka wa 1326 Hijri, sasa katika mwaka wa Kiislamu Huu ni mwaka wa 1433 Hijiri. Sasa mwaka wa 1326 huyu Mirza Ghulam Ahmad al-Qadiani akafanya tahadi na Sheikh Thanaullah. Yani sasa hapo wakaapishana, kila mmoja akatoa kiapo chake. Huyu Sheikh Thanaullah rahimahullah anasema ya kwamba wewe ni muongo, mambo unayofanya si kweli, wewe sio nabii wala huteremshui wahai. Sasa ndugu zangu katika imani, wakakubaliana ya kwamba mtu ambaye ni muongo basi kwa muda mfupi Mwenyezi Mungu amteremshie maradhi ya kolera alafu afe. Yeyote ambaye atakayewahi kufa basi huyo ndio atakuwa ni muongo. Basi watu wamejaa, watu wamejazana pale kwenye uwanja, kila mtu akasema hayo kwamba Mwenyezi Mungu, ikiwa mimi yule Mirza Ghulam Ahmad al-Qadiani, Mwenyezi Mungu ikiwa mimi ni muongo, mimi ni nini ni nini, basi nakuomba niteremshie maradhi, ugonjwa wa kolera, unataka kufanana na kipindupindu, mimi nifilie mbali. Na vile vile Thanaullah na yeye vile vile akasema. Ndugu zangu katika imani, basi wakaapishana ya kwamba wadaa Allah an yakbida almubtil fi hayati sahibihi wa yusallitu alayhi da'u mithlu ta'uni. Kila mmoja wakaomba dua ya kwamba Mwenyezi Mungu yule muongo amfishe katika uhai wa mwingine, na Mwenyezi Mungu amletee maradhi ya tauni. Ndugu zangu katika imani, basi baada ya thalathatu ashhur, 13 shahra, baada ya miezi 13, baada ya miezi 13 wa asharatu ayamu takriba, na siku 10. Basi baada ya miezi 13 na siku 10, huyu Mirza Ghulam Ahmadul Qadiani ile dua ikamfikia, ile dua ikamfikia, ikamwangukia yeye. Anaelezea mke wa baba yake kwamba maradhi yalipozidi kwa huyu Mirza Ghulam Ahmadul Qadiani, akamuita akamuamsha, ilikuwa ni usiku. Basi akaamka akaenda mpaka kwake. Basi alipofika akamwambia kwamba usibtu bilkolera, mimi nimepatwa na haya maradhi, haya matatizo ya kolera, huyu ugonjwa wa kolera umenifika mimi. Mke wa baba yake anasema hakuweza kuongea neno lingine tena mpaka ikawa ndio mwisho wa uhai wake, akafa katika hiyo hali. Ukiangalia katika kitabu kinaitwa Al-Qadiania cha Ihsan Ilahi Dhahiri rahimahullahu, unakuta hizi habari kwa urefu. Huu ni moja miongoni mwa muujiza wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama pale aliposema ya kwamba watakuja kutokea manabii baada ya manabii katika umati wangu 30. Na akajitokeza huyu Mirza Ghulamu Ahmadul Qadiani kama alivyosema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na huyu jamaa akafa katika hali kama hiyo, ndugu zangu katika imani. Lakini cha ajabu, baadhi ya watu wanashikamana naye, wanashikamana na fikra zake, kundi lake bado linaendelea. Ukiangalia Afrika, Hili kundi lipo Tanzania na sehemu nyingine, kundi la Qadiania au wanajiita Ahmadia, kwamba ndiyo mtume wao huyu Mirza Ghulamu Ahmad. Hii imetokea kama alivyosema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, angalia miujiza ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika maneno. Anasema maneno, halafu baada ya muda, ima muda mfupi au muda mrefu, yale maneno yanakuja yanatokea, au yale mambo ambayo ameacha yanatabiri kama yatatokea, kwamba zama fulani patatokea kitu fulani, na ndiyo mambo ambayo yametokea, ndugu zangu katika imani, kama vile vile alivyosema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hawa wenye kudai unabii baada ya mtume sallallahu alaihi wasallama wataendelea, atajitokeza mmoja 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 mpaka ifikie ile idadi ambayo aliitaja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, manabii 30 wa uongo au takriban wanafikia karibu na 30. Na wa mwisho kabisa atakuwa ni nani? Atakuwa ni Masihi Dajjal, ambaye na yeye ataanza kidogo kidogo, halafu atasema ya kwamba yeye ni nabii, alafu atakuja anapata wafuasi mpaka atadai ya kwamba yeye ni Mungu. Hii ndio itakuwa hatua yake ya mwisho. Hapo sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamteremsha Nabiullahi Isa ibn Maryam alayhi salam, atakuja atammaliza. Ndiyo mwisho ya wale watu ambao ni waongo, ni waovu. Mwisho wao ni kuuawa, ndugu zangu katika imani, kifo. Kwa hiyo hii ni aina miongoni mwa aina ya miujiza ambayo ameacha anaisema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na vile vile ikatokea. Isitoshi ndugu zangu katika imani, katika nchi ya Tanzania kuna baadhi ya watu wamejitokeza, na mtu mmoja kajitokeza anasema na yeye ni nabii. Nabii, la ilaha illa Allah. Mtu ana hoja za ajabu, anafanya nini? Watu wanakuwa na mashaitani vichwani. Wale mashaitani wanawashawishi, ndugu zangu katika imani, inapelekea mtu anasema eti na yeye ni nabii, kwamba utume bado haujakatika, utume haujamalizika. Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sio mtume wa mwisho, utume bado unaendelea. Mwanadamu anasema maneno kama haya. Kwa hiyo ni jambo ambalo ameacha analisema Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na litatokea mpaka ile idadi aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam itimie. Ikishatimia hapo sasa mambo yatakuwa yamemalizika, ndugu zangu katika imani. Jambo lingine ndugu zangu katika imani, miongoni mwa miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ambayo ameacha anasema kama itatokea na ikatokea kweli kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni qabdul ulama. Katika namna ya miujiza aliyoisema Mtume sallallahu alaihi wasallama ni wanachuoni kuondoka na ujinga kukithiri. Haya ni mambo ambayo ameacha anayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia katika hadithi Abi Musa al-Ash'ari na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma, wamepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kabla ya kusimama kiyama kuna mambo hapa katikati. Hayo mambo, ujinga utashuka, utakuwepo ujinga, ujinga utakithiri, halafu ilmu itanyanyuliwa, itaondolewa.
Sasa ilmu itapoondoka, kinachobaki ni nini? Ni ujinga ndugu zangu, ndio unakithiri, ndio unaenea. Tuangalie zama tulizo nazo. Aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam si kweli. Ujinga si mwingi ndugu zangu katika imani. Ukitaka kujua kama watu ni wajinga, watu wengi hawafahamu, wenye kufahamu ni wachache, nenda msikitini. Baada ya kufika msikitini utakuta watu wanasali, wamejipanga kwenye mistari. Anza kufanya mtihani ndani ya msikiti, kila mmoja aanze kusali, tena kila kipengele anakisema kwa sauti. Uone maajabu ndugu zangu katika imani, uone vituko, unashangaa kabisa. Mtu ana miaka 30, mtu ana miaka 40, mtu ana miaka 50, lakini hajui namna ya kusali. Anaivuruga sala yake vibaya sana ndugu zangu katika imani. Kwa sababu gani? Muujiza wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposema ya kwamba ujinga utakithiri ndugu zangu katika imani. Na mtu miaka 50 hajui kufanya ibada, kuuliza anashindwa. Kwenda kumtafuta shekhe, japokuwa ni mtoto, akamuuliza shekhe, kwa kweli mimi nimeshakuwa mtu mzima, kwa kweli mambo ya kusali kwa kweli sifahamu yale maneno, nilikuwa nataka unifundishe. Mtu anashindwa. Sio hasara hii ndugu zangu katika imani. Mtu anaona aibu kwenye mambo ya dini, lakini mambo ya upuuzi upuuzi, mtu ajali, hana aibu yoyote ndugu zangu katika imani. Na kama alivyosema Amirul Mu'minina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ya kwamba mwenye kuwa na sifa mbili, huyu kila siku atakuwa ni mjinga, na kama hatobadilika atakufa katika hiyo hali. Sifa mbili. Jambo la kwanza, mtu ambaye yuko na kibri, mtu ambaye anajiona, mtu ambaye anajivuna, huyu hawezi akasoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile nafsi yake ile inajiona, inajitukuza, inajinyanyua, hali ya kuwa hana lolote katika elimu. Mimi nende nisome kwa katoto, mimi nende ni kale kashehe kale ndio nende nikaulize kale, siwezi. Ile ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mtu kuona aibu. Haya ni maafa makubwa ndugu zangu katika imani. Inatakiwa tubadilike. Muislamu badilika. Angalia masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, namna gani walivyokuwa wakiishi pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallama. Wanamuuliza mambo. Mtu hajui kitu, anafunga safari, anaenda mpaka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ya Rasulallah, mimi nimekuja nauliza kitu fulani, kinafaa hakifai? Mtume sallallahu alaihi wasallam anampa majibu. Kama ni jambo la kufanya, yule mtu anafanya. Kama ni jambo la kuacha, mtu anaacha. Mtu haoni aibu kwenda kuuliza ndugu zangu katika imani. Sasa ujinga tena ni ule ambao wanaita ni kwamba ni jahlu murakkab, yani ni ujinga ambao ndani yake kuna upumbavu. Mtu hajui kitu alafu anaona aibu kuuliza na wala hajihusishi hata. Sasa mtu anazidi katika ile hali. Sasa yeye anadhani ya kwamba anafanya mambo mazuri. Ibada zinavurugwa vibaya sana ndugu zangu katika imani. Mtu hajui kile anachokifanya ndani ya sala yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuona aibu, hataki kuuliza. Sasa muujiza wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama amesema ya kwamba ujinga utakuwepo.
Ujinga utakuwepo ndugu zangu katika imani, na elimu itaondoka. Ndio zama tulizo nazo. Mwanadamu hajui dini yake, lakini ukimuuliza mambo mengine yote anayafahamu bila wasiwasi, anayafahamu bila wasiwasi. Ndugu zangu katika imani, haya ni maafa makubwa. Sasa mwanadamu nitakiwa urejee sasa nyuma, ujifundishe dini yako. Mambo ambayo hayakuhusu achana nayo, hayatakusaidia chochote hayo mambo. Ndugu yangu Muislamu, jiepushe na hayo mambo, rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiwi mjinga ukawa umeingia katika huu muujiza wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba watu watakuwa ni wajinga ya hatari. Vile vile akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kiyama hakitosimama mpaka vifo viwe vingi. Na ni kweli, kila siku ukisikiliza taarifa ya habari, ima ya kwenye television au ya kwenye redio, unasikia nchi fulani watu fulani wamekufa, nchi fulani watu fulani wameuawa, nchi fulani kuna mambo fulani yametokea, hawa wamepigwa. Yaani kila siku watu wanakufa dhulman, watu wanadhulumiwa tu, damu zinamwagika. Ndugu zangu katika imani, haya ni mambo ambayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameacha anayasema, na katika muujiza wake yakatokea vile vile kama alivyosema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hii ni hadithi ambayo ikaipokea Imamu al-Bukhari katika sahihi yake. Kwa kweli miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mingi katika maneno, ndugu zangu katika imani. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atufishe leo ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Tutakutana tena katika kipindi kingine kuelezea miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.